Kuna jambo ambalo nimekuja kujifunza na ninahitaji nikwambie na wewe kwamba pesa haitafutwi, pesa inategwa. Usiwe na wasiwasi, nitakwambia kwa nini pesa haitafutwi na pesa inategwa. Watu wengi katika maisha haya ya duniani wanafanya kazi sana kuanzia asubuhi mpaka jioni, wanatafuta sana hela. Wengine wanaamua kufanya kazi hata mbili, wengine tatu, lakini bado hawapati hizo hela wanazozitamani. Hawapati kitu kinachoitwa financial freedom, uhuru wa kifedha. Hawafikii level ya kutengeneza hela huku wametulia. Kwa nini? Ni kwa sababu wao wanatafuta hela. Ukianza kutafuta pesa, maana yake ni kwamba dunia haikuhitaji wewe, ila wewe unaihitaji dunia. Ukianza kutafuta hela, maana yake ni kwamba hakuna mtu ambaye anahitaji skills zako ambazo ni za kipekee. Maanake ni kwamba unapokuwa umetengeneza ubora katika nyanja yoyote ya kimaisha, watu watakutafuta, pesa itakutafuta. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ni bora katika uwanja fulani. Kwa hiyo badala ya kuanza kutafuta hela sasa hivi, kijana mwenzangu ambaye muda haujakuacha, wekeza katika kuboresha maarifa, wekeza katika kuboresha integrity yako. Naposema integrity inamaanisha nini? Uadilifu. Kuwa mwadilifu, kuwa mtu ambaye uko vizuri na kucommunicate, kufanya mawasiliano na watu, lakini hakikisha kuna kitu ambacho watu wanakitafuta na kiko kwako peke yake. Unapoanza maisha ukaanza kutafuta hela, huzipati kwa sababu unakuta hauna thamani kwenye jamii. Kwa hiyo ili upate hela na zikufuate, hakikisha wewe mwenyewe dunia inakutaka, sio wewe uitake dunia. Hakikisha kila mtu anayekuzunguka, hakikisha watu wanaokuzunguka kuna kitu wanakihitaji kutoka kwako. Hapo utawalipisha unavyotaka. Wewe unasema hivi, ukiwa hauna